Azam oye! Mashabiki oye! Asante sana. Nikushukuru sana ndugu yangu Abdulkarim Nuri, lakini nikushukuru pia Nasor Idrisa, nikushukuru sana Omar Kuwe kwa kazi pia nzuri sana ambayo mnazifanya. Hebu tuwapigie makofi watu hawa. Lakini nikushukuru sana pia Patrick Bolo, lakini zaidi pia niwashukuru sana management ya Natkern kwa ujumla wake, na wao hebu tuwapigie makofi mengi sana kwa kazi kubwa ambayo. Na hapa maana yake ni kushukuru sana pia dada yangu Kindole, meneja masoko, lakini waratibu na waandaaji wa uzinduzi huu, wawakilishi kutoka taasisi za umma na zile ambazo sio za umma, wadau pia na ambao pia wengine wako hapa. Asalamu alaykum. Kwanza nitumie nafasi hii kukushukuru sana na kwa dhati nikushukuru sana mkuu wa wilaya ambaye leo amewakilishwa na katibu tawala wetu wa wilaya na management ya wilaya na halmashauri kwa ujumla ya Temeke. Hapa yupo mstahiki meya ndugu yangu Mtinika, lakini zaidi pia yupo mkurugenzi mtendaji wa manispaa ya Temeke. Hii inamaanisha kwamba hawa ni wadau wakubwa pia wa maendeleo, lakini zaidi katika tasnia hii ya michezo. Wakiwepo wao, tukielekezana, maana yake yanakuwa. Na ndio maana nimefurahi pia kumwona mstahiki meya yeye pamoja na mkurugenzi wake, kwa sababu mstahiki anawakilisha madiwani na mkurugenzi anawakilisha management kwa ujumla ya halmashauri au manispaa kwa ujumla wake. Lakini jambo la pili, pamoja na shukrani hizi nyingi kama wenzangu ambavyo wamekwisha sema, hebu tuwapigie tena makofi sana Azam Football Club. Ndugu yangu amekwisha sema hapa mstahiki meya kwamba mageuzi makubwa kama haya ambayo leo tumeshuhudia mkataba hapa wa Natkern pamoja na Azam wanaingia hapa leo, wameonyesha mapinduzi makubwa mno ya kiteknolojia na kisayansi katika tasnia ya michezo. Kwa hiyo hii kwa kweli wanastahili makofi zaidi. Lakini swala la kujiuliza, ninyi Azam Football Club mmekuja lini? Kazi yenu imeanza lini? Historia ya michezo katika nchi yetu inaanza tangu miaka 1930. Kuanzia mwaka 1933, mwaka 1936 tunaziona klabu za Young Africans, lakini pia tunaona klabu za Simba. Sasa maswali makubwa kujiuliza, kama kweli tumedhamiria kuleta mabadiliko makubwa katika tasnia ya michezo, natamani siku moja hizi klabu zote na ambazo bado hazijafanya mapinduzi haya, ule ushabiki tulionao sisi washangiliaji kwenye klabu hizo, siku moja tungeandamana kudai mabadiliko kama haya yatokee pia kwenye klabu hizo. Lakini wakati fulani tumechelewa kupata mabadiliko kwa sababu inawezekana, by assumption, kwamba inawezekana ni klabu ambazo hazina mwenyewe, lakini pengine hii klabu nzuri ya Azam ina mwenyewe, ndio maana pengine tunaona mabadiliko haya kwa kasi. Na juzi nilikuwa naongea na mmoja wa wakubwa wa klabu mojawapo, niliwaambia mkianza kunyosha mambo vizuri, hamna ulajiulaji wa vipesa vipesa na kadhalika, mtakuta migogoro inaibuka mikubwa. Mtu huyo unakuta wamtaki kwenye klabu, na baadaye unakuta anasema tunahitaji tena uchaguzi. Kwa hiyo inawezekana pia mdudu mkubwa anayeshambulia pengine tusipate mabadiliko makubwa ni tamaa ambayo wakati fulani haina matunda mazuri kwenye makuzi ya michezo nchini. Sasa msemo huu ni connect kwamba nyinyi ndugu zangu wa Azam Football Club, niliwahi kusema siku moja kwamba shoka huwa inakata miti lakini haijawahi kunyoa nywele.
Lakini wembe unanyoa nywele, haujawahi kuchinja ng'ombe. Kwa hiyo kwenye misemo hii miwili, msemo mmoja unawakilisha ukubwa wa jambo, lakini jambo jingine linawakilisha udogo wa jambo. Sasa inawezekana bado kuna watu wanaiona labda bado ni ndogo, na kama wenzangu walivyosema hapa, sasa ni muda mwafaka ninyi wa kuwa afua. Nikisema afua, maana yake nyinyi lazima muwe mna intervene, ninyi mnasimama katikati, wala hamna sababu ya kutushawishi tuhamie wapi au tuende wapi. Ninyi wenyewe mkinyosha mambo uzuri kwenye uwanja huu, Watanzania wenyewe watajua kwamba hapa tuna haki ya kujiadjust, na kila mmoja kwenye vinywa vyake ataanza kutamka Azam Football Club. Natkern ni kampuni ambayo tunaiona leo imeleta mabadiliko makubwa sana, lakini si tu mabadiliko, ni ya vijana wenzetu wazawa. Haya mambo tumezoea kuyaona huko mbali Ulaya, lakini leo ni brain za Watanzania wenzetu wanafanya mambo haya. Kwa mimi nihamasishe kwamba Natkern twende mbele zaidi, tukawashawishi na wengine pia na wao waige teknolojia hizi muhimu, kama wana viwanja vya kufunga teknolojia hizi muhimu. Kwa hiyo hii inaleta chachu kubwa, na ndio maana nilipoalikwa nikasema ni muhimu mimi nikaja hapa. Kwa nimekuja hapa kwa sababu kubwa mbili au tatu. Sababu ya kwanza, wakati Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiingia madarakani, kwa akili za haraka haraka watu wameweza kusema sidhani kama michezo inaweza kupiki vizuri chini ya utawala wa Rais Samia, kwa sababu ni mwanamke na inawezekana pengine asijue kabisa mambo ya football. Lakini ukweli umekuwa tofauti. Rais Samia amekuwa ni kinara cha uhamasishaji wa michezo nchini, na sasa hivi amekuja na sera mpya ya mawazo ya kuanza kujenga shule za michezo nchi nzima, ambazo kutakuwa kuna shule za mikoa na ambazo pia zitakuwa zina train vizuri sana vipaji vya watoto wetu, na ndio itakuwa sasa kama chanzo ya hizi klabu zingine kupata vijana wetu hapa. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri pia ya Muungano wa Tanzania hajawa tu mhamasishaji, lakini pia amekuwa ni mhamasishaji wa vitendo, na ahadi zake zimekuwa zikitimizwa, ambazo pia ndio imekuwa chachu ya hata kuleta mabadiliko na ushindi katika michezo kadhaa hapa kwetu nchini. Sasa kwa spiriti hiyo ya rais, maanake Azam mmeweza pia kuichota kwa vitendo, na mabadiliko haya lazima siku moja tamshawishi pia Mheshimiwa Rais wetu aweze pia kufika hapa kwenye uwanja huu na kushuhudia angalau michezo miwili mmoja, ili aone mabadiliko haya yaliyofanyika hapa, na atoke na kauli mbiu yetu ambayo atakwenda pia kuhamasisha klabu zingine ziweze kuiga mabadiliko haya makubwa. Lakini zaidi pia Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amepandisha pia bajeti ya wizara husika ya michezo ambayo ilikuwa karibu bilioni 30, bilioni 40, pesa ndogo sana, lakini sasa amefanya mabadiliko mpaka kufikia zaidi ya bilioni karibu 150 katika bajeti. Hii ni dhana kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anapenda michezo, lakini anatamani kuona kitu kinafanyika kama sehemu ya kukuza kipaji au kukuza michezo hapa kwetu nchini. Lakini kama itoshi, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hivi miezi michache iliyopita alifanya kipindi maalum cha Royal Tour ambacho kilikuwa kinaitangaza Tanzania kupitia vivutio vya utalii. Michezo kama itafanyika vizuri ni kivutio cha utalii, lakini zaidi pia ukitaka kuangalia vizuri uwanja huu sasa wa Azam, ukiuangalia vizuri wenyewe na ukiangalia teknolojia hii ambayo sasa inafungwa tayari umeshakuwa kivutio cha utalii. Na kwa mantiki hiyo, Azam na management yote kwa ujumla Mmechukua spirit ya Mheshimiwa Rais ya kuitangaza nchi yetu katika utalii, na ninyi mmeconnect katika kuitangaza nchi kimichezo kwa vitendo. Hii kwa kweli jipigeni makofi sana ndugu zangu kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Kwa mantiki hiyo, sisi mashabiki sasa wa Azam tuna haki ya kutoka kifua mbele na kutangaza kwa watu wote na umma ndani na nje ya taifa letu kuhusu mageuzi makubwa ambayo yamekwisha fikiwa hapa kwetu nchini, na nyinyi mkiwa kama vinara wakubwa wa kuigwa hapa kwetu nchini. Kwa naomba pia nichukue fursa hii tena kutoa pongezi za dhati kabisa kwa Natkern, lakini zaidi pia kwa Azam kwa ushirikiano wenu mkubwa sana ambao mmeonyesha, na kwa kweli kama nilivyosema, sisi kama serikali na wenzangu ambao wako hapa tuna haja sasa kuanza kuiga mapinduzi haya makubwa ambayo mmeyaonyesha hivi leo. Lakini sababu ya pili ya mimi kuja hapa, juzi nikiwa naangalia mpira au siku ya Simba Day, mimi nilivaa kanzu nikasema nimekuja hapa kwa ajili ya kuomba dua ili timu zetu hizi ziendelee kufanya vizuri. Statement yangu ile ilikuwa inamaanisha kwa nilikuwa natamani na naomba katika dua kwamba sasa ifike wakati klabu kongwe nchini ndio ziwe na mabadiliko haya makubwa, lakini wakati fulani huwa inatusikitisha unapokuta tunaanza kuingia kwenye malumbano, kwenye mabishano, nani katoa nini, nani hajatoa nini, kumbe tunajichelewesha. Sasa ni vizuri pia ndugu zangu ninyi wa Azam mkawaalika pia klabu hizi kwa upendo mkubwa na kuja angalau kutoa lecture muhimu ya namna ya kufanya ili kufikia mageuzi makubwa mliyoyafikia leo. Na kwa mantiki hiyo, mimi kama mkuu wa mkoa nitaendelea kwenda kuwa mdau wa timu zote au zote, na ile itakayofanya vizuri nitakuwa naitangaza hadharani na kwamba kwa nini imefanya vizuri, ili wengine waweze kuiga. Kwa hapa napo naahidi kwamba tutakuwa tunafika mimi na wenzangu kama ambavyo tumekuja leo, na kwenye klabu zingine tutakuwa tunafika. Kwa hiyo tukifika, watu waseme kwamba sisi ni wenyeji wa klabu hizo. Sisi kama viongozi tunakwenda na mazuri tunawaambia hii safi, lakini maovu na mabaya yote tunawaambia hili acheni, nendeni Azam kule mkajifunze namna pia ya kufanya mabadiliko, au nendeni pia kwa klabu zingine mkajifunze namna ya kufanya kazi vizuri. Kwa ninyi Azam mkifanya vibaya, ukweli ni kwamba wengi huwa tunaumia, kwa sababu ninyi tunatarajia ndio mwe kama si ningesemaje kwa lugha zingine, nyinyi ndio tungetegemea mwe na dialogue kidogo mihemko na vitu vinginevyo ambavyo tunavyo. Kwa tunategemea kwamba mtakuwa mnafanya vizuri zaidi. Na kwa dhati kabisa, ndugu zangu ambao mnawakilisha Azam, lakini group hizi za kiutendaji, mnipelekee salamu sana kwa ndugu yangu Balesa kwa kazi kubwa ambayo ameendelea kuifanya. Ukiangalia ni mawazo ya mtu mmoja. Balesa yuko pale sasa hivi anastaafu kwenye shughuli zake, lakini vijana wake wote wangelikuwa na wao hawana mtazamo mpana wa kipaji kikubwa cha mzee wao katika kutransform mawazo hayo, leo tusingelikuwa na mambo yote. Kwa pia kupelekea salamu kwa namna family ilivyoungana ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na mapinduzi ambayo leo yanafaidisha watu wote na kutangaza zaidi nchi yetu. Jambo la mwisho katika yote, ninyi wenzangu wa Azam mlikuwa ndio vinara wakubwa sana wa kuanza kuchakata maudhui ya kimichezo, na nakumbuka zamani mlikuwa hata mpo kabisa kwenye mambo ya taarifa za habari, mlikuwa mnaishia kwenye mambo ya michezo, lakini baadaye na wengine wakaanza kuwaiga. Sasa pengine nitoe rai kwamba kwenye vyombo vingine vyote vya habari bado kuna maudhui mengi sana ambayo hayajachakatwa vizuri, maudhui ya uchekeshaji, maudhui ya sanaa zingine za maonyesho.
Kuliko kukaa na kuendelea kuigana kwenye kitu ambacho kimeshatanguliwa na wengine, na wengine pia tuinvest kwenye brain ili pia tuweze kuinvest kwenye uchakataji wa maudhui zingine kwa maslahi mapana ya taifa letu. Na baada ya kusema haya, sasa niko tayari kushuhudia uzinduzi huu ama kuzindua sasa hii hafla yetu ambayo imetuleta hapa, ili Watanzania waone sasa kwamba ni kitu gani mmewekeza ili na wao waweze kufurahia tunu kubwa ya brain ambayo Azam Football Club mmeiwekeza. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow!